Dhambi waliishinda. Yesu anasemaje katika Warumi sura ile ya 5 mstari wa 8? Warumi 5:8. Warumi 5:8.
Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu
Kristo alikufa kwa ajili yetu
tulipokuwa tungali wenye dhambi.
tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa hiyo utaona Agano la Kale, wao makuhani kazi yao wamepakwa mafuta watatue matatizo ya nini? Ya dhambi. Washughulikie matatizo ya watu wanaofanya nini? Wanaofanya dhambi. Hiyo ni kuanzia Mwanzo mpaka kitabu gani kile? Kitabu cha Kumbukumbu Torati. Hivi ni vitabu vitano vya nani? Vya Musa. Hivi ni vitabu vya kumuingiza mtu kwenye agano la kimungu. Najua Adamu alipoteza agano, si ndio? Sasa kitabu cha Mwanzo mpaka Kumbukumbu ni vitabu ambavyo vilikuwa vinazungumza juu ya makuhani tu. Na hao makuhani wawapeleke watu kwenye ibada. Ongeza makofi na vigelegele. Kwa hiyo ninafundisha hivi kwa mzigo. Unaposikia tunazungumzia International Evangelism Assemblies, maana yake tunataka kutengeneza kanisa ambalo lina sura halisi ya Mungu mwenyewe. Kwa hawa makuhani Agano la Kale washughulikie matatizo ya dhambi, lakini Agano Jipya mwanaume Yesu anakuja, anaingia msalabani, anamwaga damu yake, sio ya wanyama.
Amen.
Okay. Kwa nini anaimwaga damu yake? Anamwaga damu yake ili kuwasafisha wenye dhambi.
Amen.
Sawa na watu wa Agano la Kale wanachukua nyama ya kondoo na mnyama yoyote ili wapeleke madhabahuni kumsafisha mwenye dhambi. Pamoja na hayo hawakuweza kusafishwa kamwe. Ni mpaka Yesu mwenyewe amekubali kumwaga damu yake yeye. Kwa hiyo ukiniambia kwa nini niweke msingi wa Kristo, nitakwambia ni kwa sababu yeye amepakwa mafuta ashughulikie matatizo yangu ya dhambi. Si useme amen. Haleluya. So, ninaposema Kristo namaanisha awe kuhani katika maisha yangu.
Amen.
Yeye awe kuhani wangu.
Yes.
Kama ni kuhani wangu, anaweza kuniponya na matatizo ya dhambi zote.
Amen.
Anaweza kunilinda na dhambi. Anaweza kunitenga na dhambi. Kwa nini? Yeye ni kuhani mwema. Ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Jana mke wangu alikuwa ananiuliza sema hivi, nasikia ujumbe leo sasa hivi mke wangu yuko kule anahubiri kule sasa hivi.
Amina.
Amen.
Nimefurahi mchungaji, yaani hizi namba ziko sawa.
Amina.
Hizi namba hizi ziko sawa.
Amen.
Nimemsikia mama hapa nikasema mama bwana ni konki, ni hatari. Mungu akubariki sana mama.
Amen.
Haleluya. Na sasa hivi yuko kule analingurumisha sasa hivi pale Alikuwa anaanza na mama, anasema I say Yesu ni mchungaji, ni mchungaji wa kweli.
Amen.
Na mimi nikamuuliza nikasema, Yesu ukimfanya awe mchungaji wako, wewe usitarajie kupungukiwa na chochote.
Amen.
Amen.
Hautapungukiwa na ulinzi. Kwa nini? Mchungaji wa kweli yeye analinda watu wake.
Amen.
Amen.
Ongeza makofi na vigelegele. Haleluya. Kama yeye ni kuhani, kuhani wangu, manake kuhani kazi yake asaidie watu kutoka kwenye vifungo vya nini? Vya dhambi. Sema haleluya. Ndio maana mimi nasemaga hivi na wenzangu, Yesu ni Kristo. Ongeza makofi na vigelegele. Kwa nini? Kwa sababu nani?
Kristo.
Wewe sio Yeremia bwana wewe.
Amen.
Yeremia si alikuwa mtu kama mimi tu, wewe sio Yeremia bwana.
Amen.
Wewe bila shaka ni Kristo wewe. Na Yesu aliposema maneno, yeye mwenyewe ndani yake akavibrate akasema, yes, duniani kuna mtu ninaye.
Yes.
Bila shaka ni wewe katika jina la Yesu. Kwa hiyo unaposema Yesu ni Kristo, maana yake yeye amepakwa mafuta awe kuhani wako.
Amen.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Alafu jina la Yesu alikemei dhambi jamani. Jina la Yesu linakemea mapepo. Hamkuomba kupitia jina langu, lakini nikijenga nguzo ndani yangu, Yesu huyu ni Kristo ndani yangu.
Amen.
Maana yake ile huduma ya kikuhani inafanya kazi ndani yako automatically.
Amen.
Ulikuwa uweze kuishinda dhambi, unaishinda dhambi yani simple.
Amen.
Kwa nini yuko kuhani anayekutia? Anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nayaweza, lazima awepo wa kukutia nguvu katika mambo yote. Lakini Agano la Kale ukisikia huyu mtu ni mfalme, maana amepakwa. Yesu anasemaje? Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 3 mstari wa 8 anasema hivi, mwana wa Mungu amedhihirishwa ili azivunje kazi za nani? Za shetani. Na Agano la Kale vita ile ilisababishwa na shetani mwenyewe. Kwa wakati mwingine sisi tunajipigania kwa sababu hatujavuka level ya kumuona Kristo katika maisha yetu katika eneo la kupigana vita vya kiroho.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wafalme wa Agano la Kale wao waliongoza kikosi. Sio leo ikitokea tu vita hapa Tanzania wenzetu wana maandaki, wanapanda mahelikopta au wanatembea. Lakini wafalme wa Agano la Kale walikubali kuongoza kikosi. Kwa hiyo wa kwanza mlioko nyuma yake kuisha habari yenu. Huyo ndio Yesu tuko naye.
Amen.
Alafu yeye kwanza, sisi ndio tutamalizika baadaye. Mambo ya kuniambia unajua Mungu mimi sina mambo ya Mungu, Mungu ajitetee mwenyewe.
Amina.
Eti Mungu anatetewa?
Hapana.
Kuna wimbo mimi tupeni kwenye tenzi. Tete. Sio kila nyimbo za kuimba ndugu zangu samani. Wenda hapa mnaimbaga mnisamee tu, mimi nilikuwa napita pita kidogo. Vitu vingine tunahitaji kuangalia jamani, tusiimbe ovyo ovyo.
Amen.
Teteni Yesu mlio askari. Sasa yeye anaitwa Amiri Jeshi Mkuu. Alafu sasa inakuwaje sasa tuna mimi askari tena nikamtetea Amiri Jeshi Mkuu?
Tia mkasi hapo, tia mkasi.
Haleluya! Haleluya! Unajua ukiyajua haya vizuri, hata kama uko duniani unakuwa uko mbinguni saa hiyo.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Yaani ukiyajua haya hata wakakwambia pale kuna mtu hafai akinyosha kidole na kufa, unamwambia huyo huyo ndo nampendaga huyo, nampendaga huyo.
Amen.
Kwa nini wewe uko dabo? Uko duniani sasa hiyo uko wapi? Sasa hili somo ni zito pia. Yaani kumhubiria Muislamu ukamwambia hivi, huyu Yesu naye msikia ni Mungu. Alafu akamwambia huyu Yesu naye msikia ndiye alikumba na wewe, hakuelewi.
Ni kweli.
Yaani kwenye kitabu cha Warumi kwamba Yesu ameuvaa mwili, amekuwa mwili kabisa. Alafu ukamwambia huyu aliyevaa mwili ni Mungu, yaani haviingii mpaka kwanza mtu kichwa chako kimefiatuka kereki fulani. Halo, sasa mchungaji rafiki yangu, mimi ndiye mchungaji.
Amen.
Sasa hujai kusema nikifundisha, mimi ndio mchungaji. Kwa hiyo hapa mnaamua wenyewe kwamba hivi mtu kwa kweli anataka na keki zetu tena zianze kukatika tena jamani. Mwe. Ay.
Amen.
Mimi mwenzenu kereki zishakatika kitambo. Alafu juzi ni mwaka jana nikawaambia watu mimi nishakufa. Kwa hapa tunahubiriwa na mtu alishakufaga. Ni kweli mimi nishakufaga. Alafu nikafufuka. Mauti inaniogopa. Kifo kinaniogopa.
Amen. Amen.
Nilishakufaga na nikafufuka.
Amen.
Amen.
Kwani si maandiko yanasema ukinichanganya nakwambia hivi, tulikufa pamoja naye kwa njia ya nini? Simalizie basi. Haleluya! Tukafufuka pamoja naye kwa njia ya nini? Basi mimi nishakufa pamoja na Kristo, alafu nikafufuka pamoja na Kristo. Sasa unataka kuniambia kifo hakinijui? Si upige makofi bwana. Mpaka hapo kifo kweli hakinijui. Hivi kama kweli yule aliyekufa alikufa kweli na mkamzika, mkamwekea na jiwe kubwa na walinzi juu, siku ya tatu akafufuka, hana ngeo hata moja.
Yes.
Yaani mpaka hapo kifo kweli kisinielewe na huyo nimemweka humu ndani.
Nakuelewa.
Kanisa natengeneza.
Amen.
Amen.
Kanisa iliyochoka mimi sitaki.
Amen.
Tuchoke kwenye haya mambo lakini sio kwenye roho.
Amen.
Tuchoke kwenye mambo mengine lakini sio yani ni mwembamba lakini bouncer.
Amen.
Ni kweli ni mdogo lakini ni komando wa mambo ya mbinguni. Ni kweli hana fedha lakini ni jitu la vitu vya
Amen. Amen.
yaani hata mapepo yanapokusikia harufu yako, sio tu kukuona, ni harufu.
Mm.
Inabidi ondoke kama ifuatavyo.
Ndio.
Pesa makofi na vigelegele. Unaposema wewe ni Kristo, maana yake yeye ni mfalme wako, amepakwa mafuta apigane vita kwa ajili yako.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Nakubariki leo. Bahati nzuri mimi maneno yangu hayadondokagi.
Amen.
Amen.
Yaani hivi ninavyofundisha, saa ingine mimi siombeaji watu. Kaulize. Mimi nafundisha nikitoka hapo watu wako tayari wamepona.
Amina.
Amen.
Natamka maneno yanakuwa hivyo hivyo.
Amen.
Nakubariki leo, kuanzia leo Bwana akupiganie na unyamaze.
Amen.
Sema amina yenye nguvu. Sema amina iliyoshiba. Kama kuna watu walikupiga vita awamu iliyopita, awamu hii wajaribu sasa waone.
Amen.
Amen.
Sema imekuwa hiyo katika jina la Yesu. Sema imekuwa katika jina la Yesu. Haleluya. Ukisikia agano la kale, huyu ni nabii. Manake amepakwa mafuta. Awaambie watu, jamani, huko mnako kwenda, jamani siko huko kuna hatari, geukeni Bwana, rudini njiani hii hapa. Yesu anasemaje? Yohana 14 mstari wa 6 anasema hivi, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia. Manake yeye ni nabii wangu wa kweli. Wakati mwingine hatuhitaji nabii tena.
Amen.
Nabii tunaye hapa, unabii tunao hapa, yeye tunaye hapa.
Amen. Yes. Amen.
Yaani tukijenga hii nguzo ya Kristo, manake ni teto kubwa ngapi? Tatu. Hawe kuhani wangu, hawe mfalme wangu, hawe nabii wangu. Hiyo ni kibiblia kabisa.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Hapo ulipo unaye kuhani wako.
Amen.
Hapo ulipo unaye nabii wako.
Amen.
Hapo ulipo unaye mfalme wako.
Amen.
Nabii akuonyeshe njia, mfalme atatue matatizo yako ya dhambi, nabii na mfalme apigane vita yako. Alafu utulie tu kimya.
Amen.
Wakati mwingine tunajipigania sisi.
Wenyewe.
Sasa Mchungaji Danieli, nadhani mkiandaa semina ndio mtanielewa.
Amen.
Ongeza makofi kwa Yesu. Lakini msingi wa pili uachana msingi wa Kristo. Msingi wa pili ni huu hapa, Yesu pekee. Hebu sema Yesu pekee.
Yesu pekee.
Sema kwa sauti, Yesu pekee.
Yesu pekee.
Matendo ya Mitume 4:12 asemaje? Hakuna jina tulilopewa hapa isipokuwa Yesu. Sio hilo tu, sio hilo tu, sio hilo tu. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 na 11 pale anasema hivi, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha akamkirimia jina lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu kila goti kwa nini?
Yote.
La wapi na wapi na wapi? Mbinguni, duniani, mpaka na wapi? Mpaka na maiti walioko kule kuzimu, mpaka na Lusifa mwenyewe si yuko kuzimu?
Ndio.
Anatakiwa kupiga goti. Hebu sema Yesu pekee.
Yesu pekee.
Yesu pekee.
Nipe tano basi katibu wangu amiona. Nimependa katibu mwenyewe. Na nisaidie kufungua Mathayo 17. Mathayo 17 17. Mathayo 17. Yesu pekee. Hebu sema Yesu pekee.
Yesu pekee.
Yesu pekee.
Yaani kwenye maisha yako hakuna mume. Nimempenda mama mchungaji hapa anasema hivi, kwenye sifa hiyo saa weka mme pembeni, weka msosi pembeni, weka watoto pembeni, hapa ni Yesu.
Pekee.
Pekee.
Unajaribu lolote, cha kwanza muone Yesu.
Pekee.
Una jambo lolote, kwanza muone Yesu.
Pekee.
Kwenye maisha yako Yesu namba moja ni Yesu pekee.
Yes.
Amina.
Sema Yesu pekee.
Yesu pekee.
Yesu pekee.
Namba moja kwenye maisha yako.
Amen.
Na ndio maana sijawahi kufeli. Sema amina.
Amen.
Sijawahi kufeli. Mimi nafanya kazi na watu wa nje.
Ngoja tu nitoe siri kidogo, mtawafahamu baadaye. Lakini kwenye ile huduma ya pale Kibaha sijawahi kuwaomba hela hata siku hii.
Moja.
Ninajua kama aliwabariki wao, anashindwaje kunibariki mimi? Labda niwe nafanya maigizo. Yesu pekee.
Amen.
Amen.
Hebu sema Yesu pekee.
Yesu pekee.
Yesu pekee.
Sema Yesu pekee.
Yesu pekee.
Yesu pekee.
Huu wimbo wenyewe nimeurekodia kwenye studio yangu mimi mwenyewe.
Amen.
Haleluya. Yesu pekee.
Yesu pekee.
Kama anaweza kubariki na wengine, na mimi anibariki Yesu pekee.
Amen.
Hapa simwangalii mjomba wangu, simwangalii yoyote, hapa namwangalia Yesu pekee.
Amen.
Amen.
Nchi ya Korea imezungukwa na maadui sana. Huku nyuma ni bahari, huku sio ni nchi gani, huku hamna msaada, mbele hamna msaada, nyuma utakimbia wapi? Ni baharini unaenda kufa. Kwa wakabaki na maangalia Yesu.
Pekee.
Pekee.
Walipoangalia pale juu, leo hiyo wametawala dunia nzima. Tuseme amina.
Amen.
Nakubariki uwe mtawala katika jina la Yesu. Anzia mstari wa kwanza kidogo hapo, tutafute kidogo.
17.
Anzia mstari wa kwanza.
Na baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yohana na Yakobo.
Watu wangapi hao? Tuendelee kusoma.
Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao,
Akageuka sura yake mbele yao. Sema amen.
Amen.
Hata wewe ukiamua unaweza ukageuka katika jina la Yesu sura yako.
Amen.
Yaani wachawi wakakutafuta wakuroge wakashangaa, walikuzoea kwa jina la Mwajuma, awamu wanakuona kwa jina la Shabani. Endelea kusoma rafiki.
yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye.
Wakizungumza naye.
Petro akajibu akamwambia Yesu,
Sikia hapo sasa pa muhimu hapo.
Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya.
Maana komea kwanza, maana yake nini vibanda vitatu? Maana yake wewe Yesu na wewe Musa na wewe Elia ni level. Ndio maana vibanda vingapi? Ila hawa level zao ni za wapi? Za ndio maana wao hawako kwenye hesabu. Ila Yesu na Musa na nani tena? Na Elia wako kwenye hesabu. Maana yake vibanda vingapi? Maana yake nyinyi ni level moja. Yaani wewe na Musa na Elia ni kitu. Endelea kusoma mtumishi wa Mungu.
Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli.
Mungu akawashughulikia kwanza. Tulia kwanza hapo, komea kwanza hapo hapo. Unajua saa nyingine tunapigwa tu kwa uchanga wetu wa kiroho. Ndugu yangu mmoja alitokewa na malaika kanisani. Ni nani huyu aliyemzaa Yohana nani?
Manoa.
Aliyemzaa Yohana babake.
Onekana
Aliyemzaa Yohana Zakaria.
Zakaria.
Malaika akamwambia wewe, mwakani majira kama haya mke wako atapata mimba. Jamaa akasema wewe, inawezekanaje wakati mimi siku hizi tayari nishavuka hizo level. Siko kwenye tena hiyo viwango, nishavuka huko, siko tena. Jamaa akamwambia sasa sikiliza, wewe usinitanie wewe. Sasa utaona tu kwa macho, sasa nitakutandika ububu sasa. Unajua kuna watu wengine kwa sababu ya kutokusadiki wao kwenye majaribu ambao sio shetani, japo sasa wanamtandika nani? Shetani, wanamkemea, kumbe hata hayuko. Wao kwa sababu ya ulemavu wao wa kutokuwa na imani, kutokusadiki, wanapita pagumu, kwani wamecharaza na Mungu mwenyewe.
Amen.
Ila anayekemea ni nani?
Shetani.
Shetani, niachie, achie, achie. Wala hajashika uchumi, wala hajashika chochote, ila kuna sehemu wewe mwenyewe umepigana na Mungu wako. Mungu akafanya nini? Akawapiga nini?
nuru, wingu jeupe likawatia uvuli.
Asante, endelee.
Na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu
Ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye, wala sio Elia wala sio Musa.
ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Endelea.
Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifulifuli, wakaogopa sana.
Kuisha habari. Endelea tena.
Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni, wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake.
Wakainua macho yao ila wasione ila Yesu pekee.
Mtu yake.
Yeah.
Maana yake Yesu pekee.
Pekee.
Ongeza makofi kwa Yesu. Yesu pekee.
Amen.
Na mahitaji yako, usihangaike na watu.
Amen.
Usihangaike na watu. Daudi ndio maana alijiongeza akasema, Bwana Mungu ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Maana yake ukimtazama yeye. Yeremia anasema wamebarikiwa wale. Hebu sema Yesu pekee.
Yesu pekee.
Siku nyingine nikija nitafafanua kwa undani. Yaani hili neno Kristo tunaweza kulifundisha mwaka mzima. Yesu pekee. Yesu pekee. Wewe. Wewe. Yesu pekee. Hii ni misingi ya kanisa. Msingi wa mtu ambaye amemwamini Kristo. Msingi wa mtu ambaye ameokoka anatakiwa kujenga hizi nguzo. Nguzo ya kwanza, wewe uwe Kristo kwangu. Nguzo ya pili, wewe uwe pekee. Hakuna jina lingine hapa, hakuna mtawala yoyote ila ni wewe tu.
Amen. Amen.
Yesu pekee.
Amen.
Na ndio maana hapo wale wakina Musa na nani ni Yeremia, ni Elia wametoweka. Wakamkuta Yesu pekee na sauti ikasikika, msikilizeni, manake Yesu pekee. Uhitaji kusa kitu chochote kile, usichanganye sijui maziwa sijui na maji, ni Yesu Kama ni neno la Mungu, kulifunza neno la Mungu lenyewe linajitosheleza.
Pekee.
Yesu asifiwe.
Amen.
Huo ni msingi wa pili. Msingi wa tatu. Msingi wa tatu, kama kanisa, kama mtu ambaye nimeokoka, natakiwa kuamini na kujenga hii nguzo kwamba huyu Kristo amemaliza mambo yote. Nipe tano basi. Amemaliza mambo yote. Jamani, nisaidie kuambia mza, amemaliza mambo Amemaliza mambo yote.
Yote. Amen.
Wakati mwingine mawazo ni mtumishi. Mawazo yanaweza kuwa ni mtumishi wa Mungu au mtumishi wa nani? Wa shetani. Mfano, wale majamaa wametumwa kuipeleleza wapi? Nchi. Wameenda 12. Majamaa wamefika kule, wamegawanyika makundi mangapi? Ila kundi moja watu wangapi? Halafu kundi moja watu 10 na wengine wawili. Watu 10 wanasema tulipofika kule sisi wenyewe tukajikuta ni kama mapanzi. Sasa swali, kuna aliyewaambia kama ni mapanzi? Yametoka wapi haya? Mawazo. Oh, sasa haya mawazo ya namna hii ni mtumishi wa nani? Wa Mungu au wa shetani? Haya mawazo yalikuwa ni mtumishi wa shetani. Ni wana wa Israeli wamefika bahari ya Shamu. Yaani wamesahau kwamba kule jamaa alipigwa mapigo mangapi? Alafu ile ya mwisho jamaa akanyosha mkono namna hii, alafu wakaondoka na mali zao. Wamefika bahari ya Shamu wakaanza kumwambia Musa, wewe Musa, wewe tulikwambia bora sisi tungebaki wapi? Kule Misri, alafu sio kule kuna sehemu ya makaburi pa kuzikwa, yani wanawaza kufa wale majamaa. Alafu kule hata makombo tu kama nini? Yaani ni taifa la Mungu linawaza makombo. Ni taifa la Mungu linawaza kufa, linataka pa kuzikwa. Angalia mawazo. Haya mawazo ni mtumishi wa Mungu au wa shetani?
Washetani.
Sasa angalia mtumishi wa Mungu mmoja tu katikati ya maelfu ya watu, mmoja, kusema mmoja tu.
Mmoja.
Bila shaka ni wewe hapa kwa jina la Yesu. Haleluya! Haleluya! Anambia sikiliza nyinyi, sikilizeni. Sikilizeni, asizimie moyo hapa wala msiogope. Msiogope, Bwana atawapigania leo na nyinyi mtanyamaza.
Kimya.
Anasema hivyo, lakini kumbuka nyuma kuna majeshi na mafarasi yanakuja na anawaona na mishindo inasikika, lakini haoni mishindo wala haoni farasi, ila anaona neno la Bwana linaongea nini katika Sema fire! Halo.
Amen.
Sasa mimi namalizia hapa mchungaji. Unajua naweza nikakufundisha hapa ukatoka hapa hata mwendo ukabadilika. Baada ya kutembea kama unaenda sokoni ukaanza kupiga zile za kimisi kabisa. Yaani wewe yani unabadilika mpaka na mwendo, unabadilika mpaka na kuongea.
Amen. Yes.
Ongeza